Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi wa nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kuwahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu tumcheni Mwenyezi Mungu. Katika mada yetu hii pendwa ya malezi ya Kiislamu au malezi katika Uislamu, na mada yetu namba moja tulipoishia ilikuwa tumetazama namna jamii inavyoweza kulelewa. Tukaona kwamba kuna kitu kinaitwa mtaala, na tuliona kuna mitaala ya aina mbili. Mtaala wa kwanza wenyewe ni rasmi na mtaala wa pili sio rasmi. Na kama Waislamu tutaona sasa mtaala wa tatu ambao ni rasmi. Kwa mitaala rasmi ukizungumzia kama Waislamu tutapata mitatu, na kuna mtaala ambayo ukiondoa tukawa kama jamii tu ya kawaida nyingine sio Waislamu, basi kuna mitaala miwili. Mtaala hii miwili, mmoja ni ambao tulisema umefumwa vizuri kwa ustadi mkubwa, kwa ufundi wa hali ya juu na ukawekewa viwango kwa mujibu wa age ya yule msomaji. Lakini mtaala wa pili tumesema ni mtaala ambao haukuwa sio rasmi, ni mtaala ambao unaokuta katika jamii unatumika, na tulisema una nguvu sana. Kwa hivyo leo tutaiangalia katika sura hizi mbili kwa ufupi. Na mtaala rasmi tumesema katika Uislamu yuko miwili, tunakusudia huu ambao umefumwa vizuri na kuna ule ambao wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao hawajafuma wanadamu, ameitengeneza mwenyewe Mwenyezi Mungu, ambaye ni Qur'ani, lakini na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake, ambayo tunasema Qur'an na Sunna. Sasa hii tutaweka pembeni hii, manake kama itafomatiwa vizuri ile mitihani ule mtaala ambao uko rasmi, basi mtaala huu pia inaweza kuwa ina mafunzo ndani yake ya Qur'ani na Sunna. Na kama umefumwa vibaya, ina maana ni pale atakapoachwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na ndio muumba wa wanadamu wote, akaonekana mafunzo yake hayana maana. Kwa hivyo hapo itakuwa tumemtoa Mungu. Kwa hiyo utabaki mtaala rasmi ambao hautakuwa ukimshape mwanadamu katika maadili yaliyokuwa mema. Tukiendelea sasa na darasa letu, huu mtaala rasmi changamoto za mtaala huu rasmi, moja, wenyewe haumjengi mwanafunzi, haumfanyi mwanafunzi awe mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, ila badala yake unamfanya pia mwanafunzi awe mkaidi kwa Mola wake, asiwe mwenye kumkubali Mola wake. Unamjenga mwanafunzi kumchukia Mwenyezi Mungu. Utamchukiaje Mwenyezi Mungu? Ni pale kuchukia yale mafunzo yake, mafundisho yake. Mfano katika masomo ya sekondari, katika somo la history tutakutana na historia ya mwanadamu tangia kuumbwa kwake. Historia hii ya mwanadamu utamuona pale mwanadamu wa kwanza alikuwa sokwe. Hii inakatana na uhalisia ambapo Allah amezungumza mwanadamu wa kwanza alikuwa Adam. Kwa hii ni ushahidi kwamba utaona kabisa kwamba yenyewe inapingana makusudi. Lakini hata ukisoma na katika zile aina za familia Utakutana na familia ya mke mmoja, familia ya wake wengi, familia ya mtu ambaye asiokuwa na mke. Ule uchambuzi na zile faida na hasara za kuwa na familia kubwa, mke zaidi ya mmoja, zinaelezwa katika mtazamo wa kuchukia hilo jambo, na ile familia ambayo ina mke mmoja basi inaelezwa katika kupendezesha na jamii kuipenda familia hiyo. Kwa hivyo yule mtoto wa Kiislamu ambaye anapaswa kuwa na maadili mema ya Kiislamu atachukia swala la kuwa na familia kubwa kutokana na vile alivyosoma. Kwa mtaala huu haumjengi mwanafunzi, sehemu kubwa haumjengi mwanafunzi hasa Muislamu kuweza kumtambua Mola wake. Lakini hao wenye kuusimamia mtaala, changamoto nyingine ya pili ni kwamba wamekuwa ni walimu badala ya kuwa walezi. Mwalimu ndio mlezi. Mwalimu ana vitu viwili, yeye mwalimu kwa maana mfundishaji, lakini ni mlezi kwa maana ya kulea. Lakini sasa tunavyozungumza, tunaona ni sehemu kubwa ya hawa walimu wamekuwa wao ni walimu, si walezi. Kuna tofauti gani kati ya kulea na kufundisha? Kufundisha ni mtu yeyote akifika katika eneo lako madarasani, basi unamfundisha. Lakini kulea, yani unamfundisha bila kumjua yeye nani, asili yake, katoka wapi, ana kiwango gani cha labda cha elimu, ana uwezo gani, mazingira gani anayoishi, ana familia ya watoto wangapi, yeye mwenyewe ni mtoto wangapi kwa alikotoka, kabila pia sio mbaya kujua historia yake kwa ufupi, lakini pia kupafahamu hata anakokaa. Hii inaitwa ni kulea. Na walimu wa namna hii walikuwepo, kuna zama zilipita walikuwepo. Mwalimu ukikosea darasani anakwambia nakwenda, nitaenda kumwambia mzazi wako. Na kweli ukirudi nyumbani, ukikaa muda jioni jioni, nakuta mwalimu anakuja taratibu na kibasikeli kake, anafika pale, anaeleza changamoto kwa mzazi juu ya huyu mwanafunzi. Bwana, mwanafunzi sasa hivi mwenendo wake sio mzuri, ana moja mbili tatu. Unaona kabisa huyu si tu mwalimu bali mwalimu lakini pia ni mlezi. Lakini leo walimu wa namna hiyo hatusemi kwamba hawapo, ila kwa asilimia kubwa hawapo, wako wachache sana walimu wa sasa. Walimu wamekuwa hivyo, na sijui naweza tukaitupia lawama wa labda serikali katika vile vyuo vya ualimu. Sasa si tu wawafundishe ualimu bali wafundishe namna ya kulea, lakini wao mimi naamini itakuwa labda walisimamia hilo na lina mtazamo huo, lakini huyu mwalimu ameelewa tofauti. Kwa hivyo mwalimu amekuwa sio mlezi na amekuwa tu mfundishaji peke yake. Lakini ya pili nyingine katika hilo ile la mwalimu la kutojua mazingira yake ya mazingira ya mwanafunzi anayokabiliana nayo, kuna mwalimu mmoja, kuna kisa hapa. Kuna mwalimu mmoja alikuwa mwanafunzi mmoja katika wanafunzi wake atabia kuchelewa, na akichelewa akifika anamuuliza sababu ni nini, kwa nini amechelewa, anashindwa kujielezea, kijana anampiga. Na hili lilikwenda mpaka sasa yule kijana akawa amezoea, akifika yeye ananyosha tu mkono, anapigwa, anakaa darasani, ananyosha mkono, anapigwa, anakaa darasani. Siku yule mwalimu akawa anafanya mazoezi asubuhi. Sasa ilikuwa kabla ya kwenda shule au ilikuwa ni weekend, lakini vyote tutakavyokuwa, akakutana na yule mwanafunzi ambaye anatabia kuchelewa, anauza magazeti kwa baiskeli. Kumbe yule mwanafunzi anaamka mapema sana, anawahi kuchukua magazeti alafu anayasambaza kwa wateja wake, kisha anawahi kwenda shule. Akirudi sasa anapitia zile pesa, ndio anamudu maisha pale nyumbani. Kwa huyu mwanafunzi anaonekana hana msimamizi wa kumsimamia katika mahitaji yale muhimu, kwa hivyo anajiendesha yeye mwenyewe. Kwa kuto kumjua mwanafunzi huyu hali yake imepelekea mwanafunzi kupata adhabu kila siku mpaka mwanafunzi akawa amezoea. Lakini baada ya kujua sasa mwalimu na kumuona live alivyokuja siku hiyo, hakuweza kumpiga kwa sababu mwalimu alimuona mwanafunzi anafanya hizo biashara, lakini mwanafunzi hakujua kama mwalimu wake anamuona. Lakini siku anakwenda darasani alichelewa, Mwalimu ndio siku ambaye alionyesha mapenzi, akamkumbatia, maanake kama vile sasa akawa anajutia kwa ile hukumu alikuwa akimpa mwanafunzi yule. Hii inaonyesha kwamba kama tungekuwa tunawafahamu wanafunzi hali zao kule nyumbani, basi unajua huyu anaishi na bibi, huyu anaishi na babu, huyu anaishi na mama na baba, huyu yuko peke yake tuna dada, huyu ni yatima. Pengine kungetokea hata mwalimu kuona huruma, kumpa mwanafunzi, kumnunulia mwanafunzi hata uniform. Leo tunao wanafunzi anasoma kuanzia form 1 mpaka form 4 ana uniform moja, kama ni hijabu au kama ni shati mpaka linachanika, kama ni sketi mpaka imepauka. Lakini mwalimu kwa kuwa hakuwa mlezi wa kuweza kuwatambua wanafunzi katika hali zao, anashindwa kutoa katika mshahara wake hata wa mwezi mmoja sehemu kumnunulia uniform wanafunzi wa namna hii, wanafunzi kwenye wenye sifa hii. Na naamini kama mwalimu ananisikiliza hapa, shuleni kwake watu wa namna hii wapo, wana hali ngumu, viatu wanashona mara kushona, viatu kama vinacheka muda wote vinaachia, na mwalimu ana pesa, anapokea mshahara, anashindwa, hajajengeka kuwa mlezi, amejengeka tu kuwa mwalimu, na zaidi hapo amekuwa ni binafsi zaidi, kwamba kile alichokuwa nacho anahisi akimtoshelezi. Ndugu zangu, sina tatizo na walimu, sikusudi kugombana na walimu, bali naeleza mazingira ambayo pengine kama tutaweza kubadilika, tutakilea vizuri kizazi chetu, na baadaye kitakuwa ni jamii bora, jamii ambayo inaweza ikaweka ustawi mzuri kabisa katika nchi yetu, ikawa ni mfano, lakini pia na nchi zingine wakaweza kuiga. Ndugu zangu, katika hili yako mambo mengi, na naamini wewe ndugu mtazamaji utakuwa unayafahamu mengi zaidi kuliko mimi mzungumzaji, lakini nakupa tu mfano katika hili changamoto ya mwalimu na huu mtaala. Pengine hata ukizungumzia neno maadili bado pia ni msamiati kwa walimu, hasa ukisema maadili mema. Mfano, mtu ambaye ameleleka vizuri, msichana ambaye ameleleka vizuri na maadili mema, anaweza akacheza, akadance, akanengua, akakata viuno mbele ya watu ambao pengine ni maharimu? Jibu litakuwa hapana, haliwezekaniki. Lakini tuangalie ni mahafali ngapi, sherehe za kuhitimu wanafunzi masomo yao, iwe primary iwe sekondari na mfano wa ngazi zote zile za elimu, ni mara ngapi wanafunzi hao wanakatika viuno mbele ya walimu, na walimu wao wakiwa ndo wasimamizi wa maandalizi ya hayo mahafali. Manake anakagua ili akija mgeni rasmi siku hiyo mtoto asije akafanya vibaya, na anachagua, anasema wewe huwezi kucheza vizuri, kaa pembeni, wewe manake huwezi kukatika vizuri kiuno. Ndio lugha fupi. Na leo tuna klipu nyingi tu zimesambaa ambazo wanafunzi wakinengua, wakikatika viuno mbele ya walimu, mbele ya mgeni rasmi, mbele ya wazazi, na badala yake wazazi badala ya kukemea huinuka kwenda kuwatunza, haswa wale waliokatika sana, wale waliokata viuno sana. Ina maana maadili, tukizungumzia neno maadili tumezungumzia kwenye mtaala rasmi, tunamgusa mwalimu, lakini tukienda katika mtaala usiokuwa rasmi, hata huyu mzazi ni sehemu kubwa sana kuporomosha maadili. Mzazi kama huyu anakwenda kumpa zawadi kwa mtoto ambaye anacheza, anakatika, ina maana mtoto anaona ni jambo la kawaida na anaona bora aboreshe zaidi, kama ni pesa apate pesa nyingi. Haya mambo yapo na klipu zipo, na wenye jukumu la malezi hao wanaziona hizo klipu, lakini hakuna makemeo wala hakuna kukosoana. Kwa hiyo kinachoonekana ni jambo la kawaida. Kwa hiyo swala malezi, tunazungumzia malezi au katika huu mtaala rasmi, ni kitu ambacho ni muhimu sana kufahamu, muhimu sana kufahamu ili kuweza kuchukua hatua. Sasa kwa haraka haraka, maanake yako mengi katika hili, yako mengi changamoto hizi, walimu hao ambao kusudia kuwa walezi, unasikia mwalimu kampiga mimba mwanafunzi. Zipo mwalimu anamuita mwanafunzi ofisini, kabla hajamwambia shida na kumweleza anamshikashika. Haya mambo yapo, lakini nirudie kusema sio walimu wote, Ni baadhi ya walimu. Na kwa nini mwalimu akifanya kosa linakuwa kubwa sana? Yeye mwenyewe ni mtu ambaye title yake inamuonyesha, inamjenga na watu wanamfahamu kwamba ndio msimamizi wa maadili. Hii hata katika mitaala yetu sisi ya kimadrasa huku, walimu wa madrasa ndio wasimamizi wakuu wa maadili, na ndio maana wakifanya kosa dogo sana la uvunjifu wa maadili linakuwa kubwa, ile kosa linakuwa kubwa, kwa maana watu linasambaa sana, wanalalamika sana walimu madrasa, mbona sisi tukifanya kidogo nakuwa hivi? Hapana, nyinyi hamruhusiwi kufanya hata hiyo kidogo, kwa sababu nyinyi ndio wakemeaji na ndio wanyoshaji wa jamii ambayo iliyotuzunguka. Kwa hivyo tukisema tuyaache, sio kwa maana yameisha, bali yako mengi sana. Nini jukumu la mwalimu? Jukumu la mwalimu ni kuhakikisha kwamba anaepukana na haya, na yeye ni kusimamia mambo yasiwepo. Mtoto anakuja ofisini kwako kafungua kisikizo cha kifua, kabla hajazungumza mwambie funga, funga kisikizo kwanza. Mtoto kaja ofisini kwako sketi ndefu, mwambie kesho sketi siitaki, na mzazi wako nitampigia simu akushonee sketi ndefu, ili mtoto aone kwamba kweli hili ninalolifanya ni kosa. Sasa kama Waislamu, siwezi kuwazungumzia walimu wote kwa ujumla, kama Waislamu jukumu la kurekebisha haya analo mwalimu Muislamu. Mwalimu Muislamu ana dhima kubwa sana ya kuhakikisha kwamba haya tuliyozungumza yanatoweka, yanaondoshwa, anayasimamia, watu wafahamu nini hasa maana ya maadili mema. Lakini katika hilo tuna changamoto kwa baadhi ya walimu Waislamu. Moja, walimu Waislamu mara nyingi hawajui dini yao, ima kwa mfumo waliopita hawakuwahi kupitia katika masomo ya dini, kwa maana masomo haya ya mwongozo, iwe madrasa, iwe Islamic knowledge, kwa maana elimu ya dini ya Kiislamu, zile ABC za Uislamu wake hajui. Kwa hiyo kutokujua inamuondoshea confidence ya malezi ya watoto wa Kiislamu. Utakuja kuona baadhi ya vipindi vya dini vinakosa walimu wa dini ya Kiislamu, na pale shuleni kuna walimu Waislamu. Kwa hivyo mwalimu akiingia atanyamazisha, acheni kelele, lakini anahisi hajui dini kwa kule kutojua labda Kiarabu, pengine kasoma Islamic knowledge vizuri, anafahamu mambo mengi, misingi ya dini, lakini akikutana na mwanafunzi mule ndani, mwanafunzi karopoka tu, kasoma tu kitu chochote cha Kiarabu, basi anaona kabisa mambo yashaharibika, atakuja kuaibika, anaacha na darasa, anaondoka. Kwa hiyo kutojua, kutopata misingi ya dini wangali wakiwa wadogo, inampelekea huyu mwalimu baadaye kutofanya wajibu wake katika jamii. Anakosa kujiamini akiwa pale kama mlezi. Lakini kingine, baadhi ya walimu manake kuionea aibu dini yao. Baadhi ya walimu wanaionea aibu dini yao, ni Waislamu lakini hawapendi kuonekana kuwa ni Waislamu, na wakati mwingine pia anajificha hata kama kuna Muislamu yuko pale, anaonesha Uislamu wake kwa maana appearance, muonekano wake, mavazi na vitu mfano wa hivyo. Basi anaweza pia mwalimu huyu Muislamu kuungana na sio kuwa mwalimu Muislamu, hasa yule msemaji wa kuwasema Waislamu. Manake ukiingia pale mwanamke mwalimu wa kike amevaa hijabu yake, juba lake vizuri, staff, ameingia, kuna maneno utayasikia anatoka toka pale baadhi, ni bwana Waislamu, kwa kweli dini yenu ni ngumu sana, hivi hamuoni joto, hivi hamuoni kama mnateseka, kwa nini msio mnavaa vizuri, kwa nini msiwe hivi na nini? Mungu angalii mwili bwana, Mungu anaangalia nafsi, Mungu anaangalia moyoni, Mungu angalii mwili wako. Sasa yale maneno amuoni joto, amuoni nini, ni maneno ambayo makali nafsi. Sasa huyu mwingine ambaye yeye ni Muislamu lakini ndo kajificha, mfano anaweza kaambiwa mbona mwenzenu havai hivi, na yeye akaunga mkono, na mimi sivai hivi kwa sababu mimi naona kama vile utumwa, kwa sababu hajijui. Na huyu ambaye kasemwa asipoelewa vizuri misingi ya dini yake, imani yake dhaifu, basi siku mbili tatu naye anaanza kupunguza kidogo kidogo, anakuwa Muislamu yule poa, Muislamu wa kawaida. Kwa kuionea aibu dini. Ila bado wapo wengine mtu wanapambana maofisini, wanakuwa ni vikwazo, wanakuwa ni hivi, lakini bado anasimama Na msimamo wake. Ndio maana nikasema sikusudii, siwazungumzii walimu kwa maana walimu wote, nazungumzia walimu kwa maana baadhi ya tabia za walimu, kwa maana wachache. Kwa hivyo changamoto hiyo ya kutojua dini yake, lakini pia changamoto ya pili ya kuionea aibu dini yake kiasi kwamba anashindwa kutoa msaada kama Muislamu, hata kama kuna mgeni pale Muislamu amefika, akiambiwa akihitaji nataka mwalimu Muislamu, na yeye anaelekeza kwa mwalimu mwingine Muislamu, anakataa asiwe yeye. Hivi basi vipindi vya dini ambavyo tunakusudia pengine kupitia vipindi hivyo watoto wanaweza wakapata ABC ya dini yao, vinachezewa. Wao walimu hawa Waislamu wataoneshea vidole Waislamu wa misikitini, kwa maana wao ndio wenye jukumu la kuja kufundisha, na Waislamu misikitini maskini wanaonewa tu bure, hawajui chochote, hawajui walimu ni nini. Wakifika baadhi yao pia wanaweza kaibisha hata makaswida, wakatoa tu stori kipindi kiishe, lakini we mwalimu unaelewa nini maana ya somo, nini maana andalio la somo, azimio la kazi. Wewe ndio mwenye uwezo wa kuandaa notes, inakushinda kusimamia hili jambo. Hizi ni changamoto ambazo sasa suluhisho lake tunatakiwa tu kama jamii ya Kiislamu, kama walimu wa Islamu, mnaposikia wito ima wa semina za uamsho kuamshana akili, so uamsho mwingine, uamsho ule wa kuamshana akili, wa kuamshana fikra, wa kuoneshana tulipo, madhara yapi tunayo na nini way forward kama jamii ya walimu wa Islam, basi fika tupunguze dharura. Maanake leo imefika mahala ukiitisha semina, kama hakuna mshiko, kama hakuna nauli, mwalimu aje anakuuliza kiasi gani semina, baada ya semina kuna nini? Mwambie bwana, baada ya semina kuna maazimio. Anakwambia sawa, baada hapo kuna nini? Anataka nauli. Na hiyo inakuwa gumu kwa sababu waandaaji na wao wameandaa kwa ajili ya Allah na Mtume, shilingi 10 hawana mfukoni. Na wewe ambao Mungu akukujalia walau na nauli ya kuendea kwenye semina, bado unahitaji pia uwezeshwe. Imefika mara dini hii imekuwa haina mwenyewe, kila mmoja ataka kutekeleza dini hii alipwe, kama vile dini vile ya shekhe ambaye akikuita wewe mwenye dini yake sasa ndio akulipe wewe. Kwa hivyo suluhisho pekee, hatuwezi tukalalamika muda wote tu watu kulalamika lalamika. Suluhisho pekee ni kuweza kukaa, kuitana katika sura ya kata, shuleni kwenu pale katika kata yenu, kama Waislamu itaneni, kaeni, ipeaneni muongozo, iteni shekhe kama mna upungufu wa elimu ya muongozo ambaye ni elimu ya dini, muite shekhe, mwana darasa kwa wiki mara moja, msome. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikaondoka ujinga bila kusoma. Lakini tukija katika mtaala wetu sasa usiokuwa rasmi ambao ni mtaala huu sasa wa mtaani, pia tulisema wenyewe ndio una nguvu, sababu hata walimu nao walikuwa mtaani, walikuwa watoto, walieleka na mtaala huo, kwa wamefika kule wamekuwa walimu, lakini bado wana taathira ya ule mtaala. Mtaala huu uko shagala bagala, ndio tumesema mwalimu wake mara nyingi sana kuwa ni social media hizi, mtandao ya kijamii, magazeti, TV, mambo ya interneti. Wao ndio walimu wakubwa katika hili. Na majumbani tunakuwa hatuna utaratibu pia wa kulea katika majumba yetu. Kama mwalimu alivyokuwa sio mlezi, bado pia hata wazazi wamekuwa sio walezi. Wazazi wengi wanaishi na watoto wao, lakini hawawalei watoto wao. Kuna tofauti kubwa kati ya kuishi na mtoto na kumlea mtoto. Siku moja nilikuwa nimehudhuria semina moja ya ufugaji kuku, ufugaji wa kuku. Mwalimu katika semina ile alitoa mfano tu, alisema kuna watu wanafuga kuku na kuna watu wanaishi na kuku. Tulishangaa, ila akatufahamisha anaishi na kuku yule ambaye asubuhi anamfungulia kuku wake, anakwenda na zake kutafuta chakula kuku, na yeye mfugaji kuku anakwenda kutafuta maisha. Atachokifanya yeye kuwahi kurudi ili wale kuku wawafungulie wawahi kuingia bandani, au wakiingia awahi kuwafungia, na yeye ataendelea na zake. Kwa hiyo wataishi hivyo Mawasiliano pata atakapomuhitaji tu kuku siku hiyo ndo atajua atarudi saa ngapi, yuko wapi, ampate ili aweze kama ni kumchinja na vitu vinginevyo. Kwa huyu anaishi na kuku. Anayefuga kuku ni yule ambaye kwanza ataandaa mazingira ya banda vizuri kwa mujibu wa ushauri. Bwana, banda lisiakisi, labda linapotoka jua madirisha yaangalie hivi na nini. Banda kwa mujibu lilivyo, oksijeni ni ule uchafu wa kinyesi, lile joto lile, basi lifikie katika hatua fulani, madirisha yaanzie hapo ili kuweza kutoa kuingiza hewa safi. Huyu anataka kufuga kuku, chakula atajua, chanjo atafuatisha, atajua kuku huyu anaumwa nini, fanya huyu anafuga kuku, yule mwingine kwa anaishi na kuku. Na mfano huo sasa ni kwenye familia zetu. Leo hii tuna familia, tunaishi na watoto zetu kama vile yani hatuwalei, ni kama vile mfuga kuku na yule ambaye anaishi na kuku. Akiamka asubuhi mtoto ataongea na baba yake dirishani au mlangoni, baba, mimi naenda shule, haya, naomba nauli, mwambie mamako hapo. Mama fulani atampa 1,000. Kwa hivyo mtoto anaondoka asubuhi, hajamwona babake, kamsalimia juu juu na kaomba hela. Bila kuomba hela pia usingezungumza. Ataenda shule, akirudi mtoto jioni, baba arudi saa 5 usiku, mtoto wake kauta kashalala, analala. Asubuhi mwendo ule ule ataomba nauli kwenye dirisha au kwa hapo mlangoni, atapewa na ataambiwa muda mwingine, iko hapo mezani, chukua, iko hapo kwenye kabati, iko hapo kwenye drawer, chukua. Ya atazoea, atakuta pale. Kwa hiyo wanaweza wakaishi miezi 3 minne, baba aje kumwona mtoto, mtoto aje kumwona baba, wanaishi nyumba moja. Huku ni kuishi na watoto zetu, sio kuwalea watoto zetu. Kinachotokea sasa hapa, mtoto anakuwa yuko free kiasi, haulizwi kwa nini umechelewa, kiasi haulizwi huyu uliokuja naye nyumbani leo unasema ni rafiki yako, mnasoma wote, mbona yeye wa kiume wewe wa kike, urafiki huu ukoje? Upo vipi urafiki? Hawezi kuulizwa kwa sababu hakuna wa kumuuliza. Mwisho wa yote, mama huwa anaachiwa mzigo huu, msalaba huu anaachiwa huyu mama, lawama zote, wewe ndio mwanao na wewe lenu moja, leo na mimba, shughuli lake, atabaki nyumbani, atapika vitumbua, atafanya hivi na vitu mfano hivyo, ni lawama itakazobakia. Lakini swala la kuharibu baba, sisi wa baba wazazi wa kiume tumejisahau sana katika malezi ya watoto zetu. Mtoto atakiwa aulizwe, mtoto ajulikanike leo anaumwa nini. Kwa mfano watoto wadogo kwa zama hizi ambazo tulizokuwa nazo, wabakaji ni jambo, kubaka jambo la kawaida, ulaghai jambo la kawaida. Usije ukakuta mtoto wa darasa la kwanza, mtoto wa chekechea kafanya vitu vichafu, na mambo yapo, tunasoma katika mitandao kila siku. Basi mzazi ifike mahala wewe unawakagua mpaka huko, wewe unakagua saa, kwa sababu tupo katika wakati mgumu mno. Wakague, ujue kinachowasibu mtoto, usije ukamwona mnyonge ghafla kawa mnyonge, afu hujui nini tatizo. Wewe unakumnunulia pipi, mara unamnunulia biskuti achangamke, lakini bado hujajua tatizo ni nini. Hapana, tuhakikishe kwamba tunawakagua, kwa sababu mazingira ni magumu mno. Kila kukicha kuna kesi za ajabu ajabu, huyu kabaka, huyu kalawiti, huyu kamtaimba mwanafunzi wake nani mwanawe wa kumlea, wengine wanawe, hasa mzazi. Kesi hizi zipo kabisa, yani ni mambo ambayo yapo yanayoendelea. Sasa huku kumekuwa ni yani hakukamatiki, ni shaka la bagara. Kwa hiyo sehemu pekee inayotarajiwa walau tunaweza tukalea watoto zetu ni mashuleni, ambapo sasa kama tutajipanga vizuri na kuondoa changamoto nilizozitaja awali, watoto huku wanaweza wakasimama vizuri, kwa sababu mwalimu taathira yake ni kubwa. Tunaambiwa mtoto anaweza akashindana na mwalimu na mzazi kwa sababu ya kauli ya mwalimu tu. Mzazi anaambia fanya hivi, mtoto anaweza akarejea yake ni mwalimu. Mwalimu ameniambia nisifanye hivi, hasa watoto wadogo wana sana sana mwalimu. Sasa kama mwalimu atachukua nafasi yake vizuri, changamoto za majumbani huku tutaziondosha. Changamoto hizi zinatofautiana pengine kutokana na maeneo na mikoa. Hii mikoa yetu ya Pwani, sisi watu wa Pwani tunaona utakuta mtoto anashindwa kwenda shule kwa shilingi 70,000, shilingi 50,000, kwa 100,000 ameshindwa kwenda shule, lakini mtoto huyu atachezwa kwa milioni 2, milioni 3, ndugu jamaa, marafiki watachanga pesa, mtoto achezwe ngoma, lakini Huyo anayetoa milioni 2, milioni 3 ameshindwa kutoa shilingi 5,000, 10,000 kumchangia mtoto aende shule. Yake imekaa muda wote kwa wanasema mtu anaweza kakaa ndani ukapita nje na kamera yako ukampiga picha katoka mzima mzima. Maana yake nyumba yote ni mbovu, matobo matupu, kitanda kiko nje kinaonekana. Lakini kuchangishana kujengea nyumba jambo lilikuwa ni gumu kuliko kuchangishana kumtoa mtoto. Kwa hiyo huku majumbani huku ndiko kumeharibika. Kumeharibika. Mtoto lazima afanyiwe mambo kama hayo. Sijui kuna mambo ya madogoli, sijui kuna mambo ya mila. Sasa hivi watu wanaokaa mjini hapa ndio mambo ya marusha roho, vigodoro, mambo ya nini, vyote hivi imekuwa ni mfumo rasmi pale nyumbani. Mtoto akizaliwa, sijui kuna beseni, sijui kuna nini, ni mitaala hiyo ambayo mtoto sasa yeye anakuwa nayo. Na inafika mahala ataonekana wa ajabu, mtoto wako amekuwa mdogo, anakuwa mkubwa, anavunja ungo, umfanyi chochote kile. Maanake hata neno maulidi kwa mtoto halipo. Kwa mtoto huyu ambaye kazaliwa kufanya maulidi haipo. Kwa mtoto ambaye kavunja ungo kumfanyia maulidi pia haipo. Hamna neno maulidi kwa mtoto kwa katika makuzi yake. Lakini leo imekuwa sasa imetoholewa, imetolewa katika wanasema ibilisi mbaya ametoka katika ibilisi mzuri. Hakuna dhambi, hakuna ibilisi mzuri. Ina maana kama kucheza, maana yake tumebadilisha tu kwamba kwa kuwa nishazoea kucheza na ngoma imekuwa imekatazwa, basi acha nifanye maulidi. Hili unalofanyia mtoto kwenye maulidi hii, lengo nini? Apate mafunzo. Mafunzo gani hapa? Kwa nini usikae naye ukamwelekeza Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mtume anasema hivi, ujistiri, ufanye moja mbili tatu, kama utaolewa kuna haki za mume, mume anatakiwa hivi, kama utaoa kuna haki za mke, mke anatakiwa hivi. Hii haijalishi, hii haitakiwi maulidi, haitakiwi ngoma kwenda mkoleni. Ni sisi kurudi kwenye Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo ni jaribu kumaliza mada yangu kwa leo. Kwa upande wa walimu nimeonyesha kwamba suluhisho pekee ni kuweza kukutana na kuanza kutatua matatizo yetu, haswa kabisa kwa kufanyiana semina za uamsho wa fikra. Semina za uamsho wa fikra. Binafsi nitashirikiana na walimu wenye nia hiyo popote pale walipo, haswa katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Nitatoa gharama yangu kufika hapo kwa sababu niko jirani na mikoa hiyo, lakini mikoa nje ya hapo tutasaidizana hata kwa mawasiliano, kwa sababu bahati nzuri ya harakati za kuweza kuweka na mambo haya sawa, harakati za Islamic Education Panel ziko nchi nzima, tunawaratibu nchi nzima, kila mkoa. Kwa hivyo ni wapo ulipo ni kumpata tu mratibu wa mkoa husika, awasimamie, awafanyeni semina, awapeni miongozo, turudi tuweze kulea hichi kizazi. Sikuwa na maana ya kuweza kushutumiana, nilikuwa najaribu kuelezea uhalisia wa hali ilivyo. Ama upande sasa wa wazazi, ambapo sasa wao sio walimu, wamekuwa ni walezi wabaya katika familia, ni walezi ambao tunatoa kizazi kiovu katika familia. Basi sisi nirejee kama nilivyosema katika darasa langu la awali, ishu au suluhisho pekee ni kuwa na darsa duara. Suluhisho ni kuwa na darsa duara. Nililisema darsa duara kwa ufupi tu kwamba ni darsa linaloendeshwa kwa mtindo wa semina. Anakuwa mwasilishaji wa mada, kisha baada ya kuwasilishwa mada itachangiwa na wajumbe wote, kwa maana itachoshwa ile mada, kisha baada ya hapo patachukuliwa maazimio na pataanza utekelezaji. Hili ndio kwa darasa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ya Arqam bin Abi Arqam, alikuwa akifanya hivyo, na Mtume mwenyewe alikuwa ni mwalimu. Allah anasema katika surati Al-Jumu'ah, walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatluna alkitaba yani yatluna alkitaba wa yu'allimukum alkitaba wal hikma wa yu'allimukum alkitaba wal hikma. Hapa ndio kwenye pointi. Allah mwenyewe kwa kuwafundisha, huyu mtume mwenyewe alikuwa akiwafundisha hawa maswahaba kitabu, kwa maana Qur'ani, wal hikma, na hikma. Hikma imepita katika mapito mengi. Wapo tafsiri hikma ni hadithi, lakini pia wapo waliopita kusema hikma ni mbinu za kulingania, na wapo waliopita kusema kwamba hikma maana yake ni ualimu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama Yeye mwenyewe alifundisha na aliwafundisha watu namna ya kufundisha. Yote haya tunayapata kupitia darasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, niseme tu kwamba tutakuwa tunakumbushana hatua kwa hatua, lakini hatutadumu na mada hizi, tutakuwa tuna mada tofauti tofauti ili kuweza kukumbushana. Yeyote mwenye maoni, ushauri, asisite kuwasiliana nasi kwa 0673497970, 0673497970. Nirejee aya ambayo nilisoma, sikuisoma sawa. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Pointi hapa kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala akampeleka mtume kwa watu wasiojua kusoma na kuandika, yeye awasomee aya zake na watakase na wafundishe kitabu na hiyo hekima. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza ni Mtume salama, na aliwafundisha maswahaba wao wawe walimu, na wakafundisha maswahaba kuwafundisha tabiina wawe walimu, tabiina na wao wakafundisha tabiina wawe walimu, na tabiina na wao wakafundisha waja wema waliotangulia wenzetu wao, na wakaanza kuhadithiana na kunukuliana mpaka leo imekuwa sote tunatakiwa kwenda kwa mwenendo kama ulivyo. Okay, wiki ijayo insha Allah tutaangalia changamoto za mtaala wa madrasa. Changamoto za mtaala wa madrasa, kwa sababu huko hatukugusa, sababu ile mitaala ambayo imefumwa rasmi ni mtaala ambao unahusika na sekula, na upande huu mwingine mtaala ambao sio rasmi. Ama madrasa pia inajitegemea. Kwa hivyo wiki ijayo tukazungumza kwa uchache sana, kwa dakika chache sana, mtaala kuhusiana na madrasa na changamoto zake. Wa biqauli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.